Naendelea kutazama taarifa za MBIU ya KTN. Sherehe ya kuzindua boti mpya katika bwawa la Kiambere iligeuka kuwa mauti baada ya boti iliyokuwa imebeba takriban watu 6 kuzama katika bwawa hilo. Miongoni mwa abiria hao ni ndugu wawili wakati wa umri wa miaka 19 na 27. Inadaiwa kuwa mkasa huo uliotokea siku ya Jumanne ulisababishwa na upepo mkali. Ndugu hao wawili walifariki huku watu wengine wanne wakinusurika. Shughuli ya kutafuta miili hiyo ilianza hapo jana na hadi kufikia sasa ni mwili wa ndugu mmoja tu ambao umepatikana.
Kufika pale katikati, boti ikachota maji pande hii na pande hii, tukendanga tumeenda ikachota tena again, boti ikajaa maji. Hivyo kutoka hapo kila mtu akaanzia nini kuogelea. Watu akatoka kule akakuja akaniokoa kutoka kule ng'ambo, mimi nikafika nje, ule mnando tulikuwa naye. Kutoka hapo sisi tulitokea, hao wengine wakutokea.
Wale walikuwa wameshinda sana hatukuwaona, wale wengine wakaokolewa.
Nasikia walikuwa kijana sita, wawili ndio wangu na ndio walipoteza miili. Mmoja James Mwaniki na huyu mwingine Joseph Mewe. Sasa tunauliza ama tunaweza kupata usaidizi wa kutafutia huyo mmoja ako kwa maji na mwili ambayo umeonekana tuchukuliwe.
Serikali inafaa isaidie sisi ya kwamba wakati tumepatikana na shinda, kuwe kuna motorboat ambayo inaweza kutupepea, inaweza saidia sisi kutafuta mtu hapa ama kumtoa kwa bahari.
Na bila shaka mtazamaji, ni taarifa nzito sana kwa jamaa na marafiki, makiwa kwa wote wale waliopoteza wapendwa wao. Huenda mgogoro baina wenye matatu na serikali kaunti ya Nakuru ukaendelea kwa juma lingine moja. Hii ni baada ya mahakama kukosa kuweka wazi usawa wa ilani mbili tofauti zinazosemekana kutolewa na Jaji Daisy Mose, huku ilani moja ikiruhusu matatu kurejea mjini na ilani nyingine ikikosa kutoa ruhusa hiyo. Mahakama imeahirisha kubaini ni ilani ipi sahihi hadi tarehe 27 mwezi Novemba. Mapema leo polisi walitumia vitoza machozi ili kuwatawanya wana matatu waliokuwa wamerejea mjini wakidai kufuata amri ya mahakama.
Mimi hapa nabebaka mzigo na hakuna kazi mimi nafanya. Siku tatu mimi nimekaa njaa, na serikali inakuja kutusumbua usiku na mchana.
Hivi Suleiman, wengi watasema kwamba stendi ya magari bado ipo, imehamishwa tu, imepelekwa upande wa pili wa Kingdom Seekers, nyingine imepelekwa pale kwa Jack. Mbona usielekee kubeba mizigo yako kutoka pale?
Sitambui upande ya juu, mimi natambua town, kwa kuwa mimi ni mtao hapa, ndio town yangu, na mimi nateteaga hii town yangu.
Pale tumehamishwa, mi nafanyia huko pande ya Kevea, hakuna hata choo, hakuna everything, tumewekwa hewani. Wacha hata corona yenye mnasema huko ndio ni kubaya zaidi sana, kwa sababu kama kaunti ya Nakuru kama wangetengeneza pale na baadaye sasa tuambie sasa muendeni kwa ofisi yenyu ndio hii, kila mtu moja moja, at least ingekuwa fair. Lakini for now ameweka watu kwa kiwanja.
Tulienda kotini na tukaweza kupewa court order, na court order iko valid na court order iko sawa kabisa. Magistrate ambaye alitoa court order alisema iko sawa kabisa, na ndiposa unaona matatu zote zimeweza kurudi town, biashara imekuwa live town, imekuwa na uhai.
Na mtazamaji, toke Nakuru sasa tuelekee kaunti ya Busia ambapo viongozi wa kaunti hiyo ya Busia wameitaka serikali kuweka sheria mwafaka zitakazosaidia sekta ya miwa kuimarika bila kuingililiwa na madalali. Naibu gavana wa kaunti hiyo Moses Mulomi amesema ni vyema maoni ya wakulima wa miwa yazingatiwe kabla ya sheria zozote kubuniwa. Aidha pia amependekeza wakulima wawe na mkataba na kiwanda wanachonuia kupeleka miwa yao ili wawezeshe kupata malipo yao kwa haraka. Naibu kamishna wa eneo la Teso Kusini Willy Cheboi ameelezea kughadhabishwa na hatua ya watu wanaoendelea na shughuli ya kuingiza sukari humu nchini kutoka taifa jirani licha ya serikali kupinga marufuku biashara hiyo.
Ikiwa wakati huu wakulima wengi
Na vilevile amesisitiza kuwa sheria itawakabili watakaopatikana wakijihusisha na biashara hiyo.
wanaonelea na sisi tunaonelea kwamba mambo ya zoning, ikiwa kitu muhimu saa hii ni kuwa na contract na yule ambaye unataka kufanya kazi naye. Ikiwa uko na contract, sisi tunahimiza kampuni inayo contract na mkulima ifuatilie na itekeleze maagizo ya hiyo contract. Hiyo ndio kitu muhimu. Inaweza kuwa pengine mkulima apendelei fulani, apendelei kufanya kazi na mwingine. Hiyo ni choice, kwa sababu siku hizi hii ni Kenya ambayo iko na uhuru.
Kwa muda ya miezi 2 iliyopita tumeshika magari 4 yakilete bidhaa mbalimbali ya magendo. Jana tulishika gari ilikuwa nalete sukari na tumeishika saa hizi kwa Mukura Police Station ikingojewa ipelekwe kotini na istakiwe kwa hiyo makosa. Changamoto tuko nayo ni kwamba sukari mingi ambayo inapita ni kidogo. Unaweza kupata bodaboda inabeba nusu kunia, unaweza kupata bodaboda inabeba kunia moja na kadhalika. Na hiyo ndio shida ambayo tuko kwa sasa, kwa sababu changamoto bodaboda hupita usiku na mchana, na pia inapitia njia ambayo labda hata lori haipiti. So because of porosity of the border, we are doing all we can and we are working with the leadership of boda boda so that they can at least we can bring them on board.
Ukiimport miwa kwa bei rahisi na usiage sukari na unauza sio sukari kulingana na market price, sasa that is unfair competition. But kwa wakulima ilikuwa inawaadhiri kwa sababu wale ambao wamecontract na kampuni yenye ina import miwa wanakosa kupokea kuhudumiwa kwa wakati unaofaa.
Hayo yakijiri, balozi wa taifa la Oman nchini Kenya Saleh Suleiman Al-Hadhi amekariri kuwa taifa hilo liko makini kuimarisha uhusiano wake na Kenya hasa kwenye nyanja za biashara, utamaduni na masuala ya leba. Alizungumza kwenye makao makuu ya ubalozi wa taifa hilo humu nchini wakati taifa hilo likiadhimisha miaka 50 ya siku ya kitaifa ya Oman.
Have witnessed tremendous development in various areas, particularly in the culture, affair, trade and labor aspects. Yet our two countries are working hard and diligently toward achieving the best that suit the historical relation.
Jeshi la nzige limevamia mashamba ya Taita Taveta huku wakulima wakiomba serikali na idara husika kuchukua hatua ya haraka kuzuia nzige hao kusababisha hasara zaidi. Mwanahabari wetu Hezron Kimari na taarifa kamili.
Wa vijiji vya Paranga, Mwakajo, Ghazi, Ngolia, kaunti ya Taita Taveta, maeneo ya Voi, wanasimulia hasara ya nzige waliovamia mimea yao mashambani.
Tumevamiwa hapa na wadudu nzige na wanashambulia mmea kabisa, na tunahitaji msaada kwa serikali kwa haraka, maana hawa wadudu tunawafukuza hata wanaendelea kushambulia tu, na hii imekuwa niyo kazi yenyewe ya kufukuzana nao wadudu.
Sasa jana mimi ndo nilishinda hapa, lakini sikufanya kazi yoyote kwa sababu nilikuwa na tatizo na hao wadudu. Hata niliwaona tu wakuja kama wingu wengi sana. Sasa wengine wakateremka chini, kuteremka chini hivi nikaona wako yellow yellow. Nikashangaa kwani hawa ni wadudu gani? Sikufahamu kama ni nzige. Sasa saa zile naambia majirani ndo wananiambia hawa ndo wanaitwa nzige, hata tunaona wapi kwa TV. Wanakaa hivi hivi vile walivyo.
Wanasema matumaini yao ya kuvuna msimu huu yamekatizwa na uvamizi wa nzige hao ambao tayari wameharibu mimea yao kwa kiasi kikubwa.
Tangu jana saa 10 hivi tumeona wadudu hawa wakiingia kwa shamba, wanaingia kwa shamba, wanaingia chini, wanakula mahindi.
Na wanaharibu mazingira kabisa hapa kabisa, watu ni wengi kabisa, yani watu wakiingia hata kwa dakika moja hivi wanamaliza mahindi kabisa. Kwa hivyo tunaomba serikali kama iko na madawa tusaidie nayo, kwa sababu wameweza kuharibu tayari tangu jana.
Hao tulikuwa tunawasikia wakiwa huko mbali, leo wamefika hapa kwetu, wanaitwa nzige. Sasa mahindi sasa tumeanza kuwa na hofu, tumeanza kupalilia na mahindi vile zinaendelea, lakini vile tumeona, sijui serikali itatusaidia vipi kuhusu hawa wanyama, maanake pasipo hivyo hatutapata kitu, kulingana na vile tulikuwa tunaona kwa wenzetu huko Ukambani, huko no sehemu za Nairobi huko mbele mbele. Kwa hivyo tunaomba msaada kabla zijaninio sana, watusaidie mapema.
Kwa sasa wakazi hao wanaiomba serikali kuchukua hatua za dharura kudhibiti nzige hao kabla ya kusababisha hasara zaidi. Hezron Kimari, KTN News, Voi.
Na mtazamaji, katibu wa muungano wa wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amemtetea waziri wa elimu Profesa George Magoha na kusema kuwa Magoha ni miongoni mwa mawaziri walio na bidii ya mchwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Hebu tuipate kauli yake.
I'm not pleased with what is happening around the minister or the cabinet secretary for education, Professor Magoha. When we were growing, teachers were disciplined people. District education officers were disciplined people. School inspectors were very disciplined people, including school parents committees. They were all disciplined committees with one item on agenda that they must develop the youth, they must develop the children, they must develop the pupils, and they must make sure that our culture and traditions are upheld in every school. Today you meet with a teacher, today you meet with somebody working for education is shaggy, and it is today when the Minister of Education has a lot of money. So the minister to have confronted an education officer or a person in charge of school inspection in Uasin Gishu, telling him off that this school is dirty, and asked him, when were you here? And the man said, before COVID, which means he was to that school last year, a school which is in his own locality of inspection. And the man appeared not to know anything, whether the cabinet secretary was coming or not. What an indisciplined officer was that? Even if it were me, I would have told him, wewe ni mshenzi sana.
Na mtazamaji, kama njia moja tu ya kukomesha mapigano ya kabila ya mara kwa mara katika kaunti ya Marsabit, serikali ya kaunti hiyo imeshirikiana na shirika moja ili kuzindua mpango wa kuleta maridhiano miongoni mwa jamii. Mpango huo utajumuisha baraza la wazee, viongozi wa dini pamoja na viongozi wengine wa jamii. Gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamed Ali Mahamud amesema wakati ni sasa kwa wadau wote kushirikiana ili kuleta amani katika eneo hilo.
Huko chini pengine hata bila kupitia ofisi yako at the ward level, lakini tumepata usaidizi.
Yeah. Okay. Huh? Isn't that unpopular? Marsabit is the largest county we have in the nation. Marsabit has got the highest number of communities, not in terms of population, but in terms of number of communities, 14 in number, all right? And therefore, it experiences also its fair share of conflicts, as you've already witnessed.
NRT na Conservancies inafanya kazi kwa karibu sana na county government. Kwa hivyo siku ya leo hapa Marsabit tumekuja na Conservancy ya Songa, Conservancy ya Jaldesa, Conservancy ya Chur na Conservancy ya Melako kubrief His Excellency the Governor of Marsabit on our plans. Sana sana kwa leo tumepata msaada kutoka shirika la USAID, People to People Reconciliation Program ambayo wangependa kusupport peace initiatives in 5 counties for the next 3 years.
Wataalamu wa mafunzo ya kiufundi nchini wanasema Kenya haiko mbali kuafikia malengo yake ya ustawi wa viwanda iwapo itabadili mtazamo kuhusiana na utengenezaji wa bidhaa humu nchini. Maswali mengi yamesheheni, kwa nini Kenya haijastawi kiviwanda sawa na mataifa ya bara Asia? Walizungumza kwenye hafla iliyoandaliwa katika makao makuu ya muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU.
Is key in addressing issues that affect development, the issue of poverty, the issue of unemployment, the issue of disparities between regions, but also the disparities between communities and individuals in society, and also the issue of earnings, the incomes that we have as a country.
In India, they make charcoal from grass. You cut grass, you dry and carbonize and make briquettes from grass. In Kenya, grass is for cows and trees is for charcoal. So the difference is, what have they done that you have not known?
Ukiangalia vitu zingine hazifai kuwa zinatoka nje na serikali inaruhusu ziingie, na hizi vitu ziko hapa. Hizi vitu zinatoka nje haziwezi tutajirisha sisi, zitatajirisha wale wanazileta.
Nakomea hapo kwa sasa mtazamaji, shukran kwa kuungana nami kwenye taarifa za MBIU ya KTN, lakini ifikapo saa 12 kamili nitakuwa naungana nawe kwenye taarifa za jukwaa la KTN hii leo tukikuuliza, je, korona ni kisingizio cha ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi? Zungumza nasi na bila shaka wazo lako tutalikubali. Siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika. Kwa heri.